Amna bana, mimi yule nilichapa nikatembea.
Ah?
Mm.
Nakubali lakini sio fresh. Ah, oya demu wako.
Yeah.
Huo ndio ulikuwa mpango wako, si ndio? Umeharibu mustakabali wa maisha yangu, Asheri. Ili kumalizia mpango wako, niue na mimi. Niue. Niue.
Asheri. Asheri.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata, mtoto kiume kwangu bado sijapata, ndo kabisa furaha inazorota bila kujua. Kwa nini kwa nini kwa nini kwa
Baba, najua wewe ni wa muda mrefu sana hapa kijijini na unanifahamu tangu nazaliwa na unaifahamu familia yangu kiujumla. Nimekuja hapa kwako, kuna jambo nahitaji kujua kutoka kwako, na ninakuomba babangu usinifiche chochote kile.
Jambo gani hilo unataka kulijua?
Baba, kwani mimi nilizaliwa peke yangu au nina ndugu yangu?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Kwa sababu kuna mtu nimekutana naye lakini kafanana na mimi copyright, na nimejaribu kumuuliza shangazi lakini alikuwa ananikwepa kwepa, na ndio maana nikaja kwako baba. Najua hutanificha chochote kile.
Hapana. Wewe umezaliwa peke yako. Hakuna mbadala wako kabla yako au baada ya wewe. Hakuna. Wewe upo wewe kama wewe. Hayo ni mauzauza mwanangu. Unajua mwanangu, tangu ulivyoondoka hapa kijijini kwenda mjini, hapa mambo yameshabadilika balaa. Hapa kijijini sasa hivi kuna mauzauza. Kuna wachawi hapa. Hatari sana.
Kwa hiyo baba, unataka kuniambia yale niliyoona mimi ni mauzauza?
Yaani sikufichi. Unaweza ukaondoka hapa, ukaenda barabarani hapo kukutana na mtu kama mimi. Hapa pana mauzauza. Hivi shangazi yako hajakwambia lolote?
Hapana, hajaniambia chochote.
Sasa basi, hapa usiwe unatembea tembea mtaani. Kijijini hapa pashabadilika. Kwa hiyo usiwe unatembea tembea mtaani. Sawa?
Sawa baba. Basi sawa. Mimi nilikuwa nataka kujua hilo tu.
Sawa.
Na mimi naenda.
Sawa. Karibu tena. Naam. Ina maana huyu mpuuzi shamwambia kwamba asijifunue ile sura yake mpaka sasa hivi, ina maana akakutana na huyu. Sawa, hata nitambua mimi nani. Mpumbavu kabisa.
Habari yako kaka?
Salama vipi aise?
Aisee, safi. Samahani bwana kwa kukusitisha na shughuli zako.
Ndiyo kaka, pia samahani.
Mimi nilikuwa na shida nahitaji unisaidie ndugu yangu. Kuna dada mmoja namuulizia anaitwa Laika. Sijui utakuwa unamfahamu.
Laika? Hana jina jingine kaka?
Hapana. Ila hapa kijijini hana muda mrefu sana. Ni hivi karibuni tu ndo amekuja hapa kijijini. Ana mtoto mdogo hivi wa kike.
Ah, sasa unamsema wewe haitwi Laika. Yule anaitwa Angel.
Unataka kuniambia hapa kijijini anafahamika kwa jina hilo?
Anafahamika kwa jina hilo kaka.
Kumbe ndo maana kila nakopita wananiambia hawamfahamu. Unaweza kunisaidia kunielekeza anapoishi?
Kuna ugumu kidogo kaka. Kwa sababu familia ambayo yule dada anapatikana ni familia fulani hivi ambayo wao katika utaratibu wao wa kuishi wanaishi wao kama wao. Manake hawaruhusu mwingiliano wa watu wengine kutoka nje. Alafu kitu kingine pia sina mazoea na ile familia. Sasa cha kukusaidia, kwa sababu unaonekana kijana umeshateseka sana.
Ni kweli.
Cha kukusaidia ni kitu kimoja. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Amitea, ambaye mzee huyo na ile familia wako karibu sana. Yule mzee huwa anaenda pale sometimes, anaenda anasaidia kazi na vitu kama hivyo. So unajua tena kijijini hapa. Kwa wale wanaishi kama ndugu.
Lakini kaka, watu wote ninaowauliza wamekuwa hawanipi msaada. Mimi nadhani ungenisaidia tu kunipeleka paka hapo anapoishi wewe Angel. Utakuwa umenisaidia sana ukifanya hivyo. Kwa sababu hata wewe mzee Amitea unayemzungumzia wewe sipafahamu kwake na sijui nitafika vipi.
Labda kaka nikusaidie kitu kimoja. Mimi naamini unajua kuhesabu. Unapotoka hapa mkono wa kulia, unapotoka hapa utahesabu nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, nyumba ya tatu, nyumba ya nne ndio ya mzee Amitea. Ukifika pale utaulizia, utajitambulisha kama ulivyoniuliza mimi, yule mzee atakusaidia wewe kupeleka kwenye ile familia. Hata ukiuza mtoto mdogo au mtoto mchanga atakupeleka. Nikusaidie kwa hilo kakaangu.
Kwa hiyo nataka kuniambia nyumba ya kwanza, ya pili nitakuwa nimefika kwa mzee.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ndio kwa hiyo mzee utakuwa umefika.
Basi sawa, nashukuru.
Haya, hamna shida.
Haya sawa. Samahani mzee wangu. Samahani.
Ehe, unasemaje kijana?
Samahani mzee. Najua umeshatoa kauli kwamba niondoke hapa kijijini. Lakini mimi naamini hakuna nilichokukosea. Nilikuwa na shida nahitaji unisaidie. Kuna mzee mmoja namuulizia anaitwa Mzee Amitea. Nadhani huyo anaweza katatua tatizo langu mimi. Vipi, utakuwa unamfahamu?
Amitea yupi unamzungumzia wewe? Katika hiki kijiji hakuna Amitea mwingine zaidi yangu mimi.
Unamaanisha wewe ndo mzee Amitea?
Hivi mimi si nishaacha maagizo uondoke hapa kijijini? Bado unaendelea kukaa hapa kijijini, unatafuta nini hapa kijijini?
Sasa mzee, unajua kuna kitu unakosea sana. Kwani kwenye hiki kijiji wewe ni balozi, wewe ni mwenyekiti au wewe ni mjumbe ambaye una mamlaka ya kumwambia tu mtu aondoke pasipo kosa lolote lile kukosea? Nisikilize mzee wangu, mimi nakuheshimu. Hivyo naomba na wewe ujiheshimu. Hata rais yuko aliko hana kauli kama za kwako. Wewe unawezaje kumwambia tu mtu aondoke ingalikuwa hakuna chochote kilichokukosea? Mimi nimekukosea nini mzee wangu? Ina maana kosa ni kufikia kwako. Kosa ni kuja tu huku kwenye hiki kijiji. Nimefanya nini mimi hapa kijijini? Mimi mzee nakuheshimu. Sitaki univunjie heshima sasa. Kama kwako umenifukuza. Sijui umenielewa eh? Hivyo sitaki unifuatilie.
Ni heshima ipi unaoitaka wewe? Heshima gani unayozungumzia wewe? Eh? Nimeshakwambia uondoke. Bado unaendelea kung'ang'ania kuishi hapa kijijini. Au unatamani kaburi yako liwepo hapa kijijini?
Sasa endelea kung'ang'ania, kaburi lako litabaki hapa.
Kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka. Licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata. Mtoto kiume
So unacheka nini?
Mwanangu umegeuka kwa mama.
Mama kivipi?
Na kuona na mtoto. Wakati huyu mtoto alitakiwa awe na mama yake.
Soni, ujue wanawake wengine hawana akili kabisa. Weze amini mama yake huyu mtoto kanisusia mtoto. Na nimeshahangaika sana, nimemtafuta kila kona, sijamuona.
Hivi mama wa mtoto anataka kususia mtoto pasipokuwa na sababu yoyote?
Ndio maana nikasema kuna wanawake wengi hawana akili. Yeye kunisusia mtoto alikuwa hana sababu yoyote, kwa sababu hata ila matumizi nilikuwa natoa. Kila siku natoa huduma ya huyu mtoto.
Mr. Penda, unajua mimi wewe nakujua vizuri sana. Wenda utakuwa ulikuwa unamng'ang'ania ng'ang'ania akaamua kuachie mtoto wako. Kweli akuachie tu mtoto pasipokuwa na sababu yoyote, ni akuachie tu mtoto. Kweli?
Nishakwambia matumizi nilikuwa natoa. Kanisusia tu mwenyewe kwa maamuzi yake mwenyewe.
Sasa mimi cha kukushauri ni kitu kimoja ndugu yangu. Jitahidi sana umtafute mama yake, umpatie huyo mtoto. La sivyo utakuwa unatembea naye mtaani, atakuja alie huyo mtoto. Watakuona kama wewe mwizi wa mtoto.
Asante kwa ushauri wako.
Ila pole. Dada asante.
Mbona kuna ushauri tu unanicheka?
Ah, ni pole. Uliyataka.
Ndio unafiki huo. Dada, naomba maji hapo. Na maji ya baridi. Naomba. Shilingi ngapi unauza kwa? Naomba ya 600.
Mary, kwa nini umekeuka maagizo yangu? Mimi si nilikwambia yule kijana nisimkute? Kwa nini unaendelea kumwacha hapa kijijini anatangatanga? Eh? Nilishakwambia yule kijana nisimkute hapa.
Mjomba, ni kosa gani ambalo amekufanyia Roni? Mbona toka tumekuja hamna kosa ambalo amekufanyia kiasi cha kwamba unaweza kumfukuza hapa kijijini?
Upaswi kujua kosa gani kalifanya, ila inachotakiwa ujue kwamba yule mtu simuhitaji aendelee kukaa hapa kijijini. Kingine, nimekuacha kwenye ile nyumba kule, sitaki kumkuta pale tena, na hapa kijijini sitaki kumuona. Ukiendelea kumwacha hapa kijijini, na wewe nitakutimua, halafu ufuatane naye huko ukaliwe na fisi huko. Sawa? Mjinga wewe. Mbavu kabisa. Wewe ushaambiwa usifunue sura yako. Kwa nini umefunua sura yako? Eh? Mpaka umeonekana na watu wasiostahili wakuone. Eh? Sasa adhabu yako nakula bakola hapa. Pumbavu kabisa wewe. Utakaa hapa wiki mzima.
Ila naomba msimfanyie chochote dada yangu.